Tupo 17. Adhanu nisai wa ikamatuhunna, adhana ya wanawake na ikama yao. Wanawake je, vipi? Wanaadhini na wanakimu au vipi? Qala Ibn Umar, amesema Abdallah bin Umar radhiallahu anhuma, Allah amridhie na baba yake, anasema laisa ala nisai adhanun, hakuna kwa wanawake adhana, kwao hakuna kuadhini, wanawake hawaadhini, lakini wakiadhini si vibaya. Wala iqama, wala hakuna wajibu wa kukimu wanawake, hakuna wajibu wa kuadhini wala hakuna wajibu wa kukimu. Tuelewane, si kwamba ni dhambi kuadhini na kukimu ni dhambi, hakuna wajibu, yani si wajibu kwao kuadhini wala kukimu. Hadithi rawahu al-Baihaqi, imepokewa na Imam Baihaqi bisanadin sahihi, kwa mategemezi sahihi. Wa ila hadha, na kwa mujibu wa hadithi hii, dhahaba Anasun, akaenda imamu nani, sahaba Anas, wal Hasan na Hasan al-Basri, wa bin Sirin ibn Sirina, wa Nakhai na Nakhai, wa Thauri na Sufyani Thauri, bila shaka huyo, wa Malik na Imam Maliki, wa Abu Thauri na Abu Thauri, wa ashabu rai, na wale watu wa rai wamekwenda hivyo kwamba mwanamke hakuna kuadhini wala hakuna nini kukimu. Wakala Shafi'i, ama kwa upande wa Imam Shafi'i kasema, wa Ishaka na Ishaka bin Rahawahi huyo, wao wamesema in adhana, kama mwanamke ataadhini, wa akamna na wakakimu, fala basa, hakuna tatizo. Wakisema waadhini na wakimu pia hakuna tatizo, wataadhini na watakimu, ila si kwa makelele eh? Ifahamike uzuri. Warawa ruya an Ahmadi, na ikapokelewa kutoka kwa Imam Ahmadi kwamba in faalna, kwamba wakifanya hivyo, kwa maana wakiadhini na kukimu, fala ba'sa, hakuna ubaya wowote. Wa in lam yafalna, na kama hawakufanya, yani hawakuadhini wala hawakukimu, fajaizu, yafaa kwao. Tuko pamoja. Wa ana Aisha, ama kutoka kwa mama Aisha, annaha, hakika ye mama Aisha, kanati tuadhinu, yeye alikuwa akiadhini, watukimu na akikimu, wataumma nisa, na akiwaswalisha wanawake wenzake, watakifu wasatahunna, na akisimama katikati yao, hasogei mbele kama vile wanaume wanavyokaa. Rawahu al-Baihaqi, hadithi imepokewa na Imam Baihaqi. Kwa maneno haya yote tuliyopita hapa kwamba mwanamke hana ulazima wa kuadhini wala hana ulazima wa kukimu, lakini akiamua kuadhini na kukimu yafaa, wala si tatizo. Na kwa upande wa mama Aisha, yeye ilikuwa akiadhini na akikimu na akiwaswalisha watu wanawake wenziwe, ila wanaposwalisha wanawake, kuwaswalisha wanawake wenzi wao, anatakiwa akae katikati kama alivyokaa mama Aisha, ni katikati ya safu, hatoki mbele kama vile wanaume, anakaa katikati ya safu, wanajipanga sawasawa mstari mmoja. 19 hapana, 18, dukhulul masjida baada salatin fihi, kuingia msikitini baada ya watu walishasali. Hapo watu walishasali, wewe umeingia sasa, inakuwaje? Dukhulul masjida, kuingia msikitini baada salati fihi, baada ya watu kuwa walishasali. Qala sahibul Mughni, amesema yule bwana mwenye kitabu kinaitwa Al-Mughni, na mwenyewe anaitwa Ibn Qudama, huyu ni katika watu wa Kihambalia. Amesema bwana wa kitabu cha Mughni, amesema man dakhala masjida, atakayeingia msikitini, kadi sulliya fihi, walishasali watu kwenye msikiti huo, fa inshaa adhana wa akama, akitaka ataadhini na atakimu, ila asije akafungua maiki. Yani ulikuja msikitini watu washasali kabisa, basi wewe una khiari yako, ukitaka utaadhini, lakini si ile ya kuwaita watu. Hapana, ni kuadhini mwenyewe na kujisikia mwenyewe, na pia utakimu kawaida. Nasa alaihi, ameelezea hilo Ahmadi, Imamu Ahmadi, lima ruya, kwa kile kilichopokelewa na Al-Athrami, bwana Athrami, wa Said bin Mansuri na Said bin Mansuri, an Anas, kutoka kwa Anas, annahu, ya kwamba Anas yeye dakhala masjida, aliingia msikitini, kadi sallu fihi, watu walishasali msikiti huo. Fa amara rajulan, akamuamrisha kijana, fa adhana, atoe adhana, bihim, awaadhinie wao, si ya makelele. Wa akama, na pakakimiwa, fasalla bihim fil jamaa, Akawaswalisha jamaa. Hapa kidogo tuweke nukta kidogo, tusiende mbele, halafu tutakwenda inshallah. Kuna kauli bila shaka huwa tushai kuzisikia baadhi yetu kwamba ikitokea watu weshasali jamaa, je, yafaa watu kuja kuswali tena jamaa pale ya pili? Hizi kesi na vitu tushasikia sana eh? Kuna kauli wasema bwana haifai na swala haisihi, kuna kauli wasema inafaa na hivi na hivi. Hii migongano ipo eh? Kwa kweli kuswali jamaa ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano na ya sita, tuko pamoja. Hili jambo si kwamba ni haramu, ila si lenye kupendeza, si lenye kupendeza. Ndio maana tumeona hadithi hii tumeisoma kwamba Anas yeye alikwenda msikitini watu weshasali, akaamrisha mtu katika waliokwenda nao pamoja, ushamwambia pitwa pamoja, aadhini na akimu, na Anas akakaa imamu kuwaswalisha watu jamaa nyingine. Twafahamiana uzuri. Kwa hiyo ni sahaba akafanya ila si jambo lenye kupendeza. Kwa upande wa Imam Shafi rahimahullahu, katika kitabu chake Al-Ummu amezungumza maneno marefu sana kuhusiana na hili. Yeye amesema si jambo zuri, kasema jamani, mimi katika jambo ambalo silipendi ni hili, ila kasema siharamishi kwamba mtu akienda pahala peshasaliwa kuna hali mbili, wakitaka watasali jamaa, wakitaka watasali kila mmoja kivyake vyake. Imam Shafi kwa upande wake akasema yeye analopenda yeye, umeenda msikiti watu weshasali jamaa, si vizuri kwake yeye, haoni raha watu wakaswali jamaa nyingine ya pili. Na hivi maulama wengi ndivyo walivyokwenda kwamba si kitu kizuri. Sasa ikitokea umfanye hivyo ufanyeje? Imam Shafi akasema moja katika mawili utafanya. La kwanza, ondoka msikiti huo uende msikiti mwingine ukaswali jamaa nyingine. Sijafahamika hapo. Kwa mfano umekuja hapa, hapa peshasaliwa, lakini Masjid Omar hawajasali. Tunaelewana? Hapa we ushapitwa, basi usifanye jamaa yako tena hapa ya pili, uondoke uende msikiti ambao haujaswali jamaa, kama unawahi ukawahi jamaa. Tupo pamoja? Kama si hivyo, basi kila mmoja aswali vyake vyake, isiswaliwe jamaa ya ngapi? Ya pili. Ila ikiswaliwa jamaa hiyo inasihi na sala inasihi, wala si tatizo, ila si kitu kizuri. Nafahamika uzuri. Kwa hiyo hii hadithi akawaswalisha jamaa Wa inshaa, lakini akitaka salla min ghairi adhanin, anaweza mtu akaswali pasi na kuadhini wala iqama wala kukim. Yani ulikuja watu washaanza kuswali, unachotakiwa unaweza ukaadhini na kukimu, sawa eh? Na ukitaka unaweza ukaswali pasi na kuadhini pasi na kukimu, maana palishaadhiniwa pale na pashafanyaje, palishasaliwa. Ila ukiadhini ukikimu si tatizo, tushapita kauli ya kwanza eh? Wala ikama eh? Fa inna Urwata, asema kwa sababu Urwa, sahaba Urwatu qala, alisema hivi idha ntahaitu ila idha ntahaita, utakapokwenda ila masjidi, kwenye msikiti, kad sulliya fihi, ulishaswaliwa ndani yake, nasu na watu, adhanu, waliadhini wao, wa aqamu, na walikimu, fa inna adhanahum, basi zile adhana zao wao, wa iqamatahum, na iqama zao, tujziu, zinatosheleza, amman jaa baadahum, kwa atakayekuja baada ya wao. Sawa. Idha ntahaita ila masjidi, utakapokwenda msikitini, kad sulliya fihi nasun, ambao walishaswali kwenye msikiti huo watu, tena watu walioswali adhanu wa aqamu, waliadhini na walikimu, fa inna adhanahum, hakika adhana zao hao, wa iqamatahum, na iqama zao, Tujiziu, zinatosheleza, amman, kumtosheleza yule ambaye jaa ba'dahum, ambao kaja baada ya wao. Tuko pamoja. Wa hadha qaulu al-Hasan, hii pia ndiyo kauli ya Hasan Basri wa Sha'bi na Imam Sha'bi wa Nakhai na Nakhai, wao wana msimamo huo. Illa, isipokuwa tu anna al-Hasan qala, kwamba huyu Hasan al-Basri amesema hivyo, lakini akasema kana, ilikuwa mimi ahabbu ilaihim, katika jambo linalopendeza kwao wao, an yuqima, walikuwa wanapenda zaidi kwamba bora akimu. Anaweza akasali pasi na kuadhini, pasi na kukimu. Adhana za walioanza mwanzo na ikama zao zinamtosheleza yeye, ila anasema lilikuwa linapendeza kwao kwamba huyu bora afanyeje? Akimu. Unakimu tu, husuadhini tena, unasali. Ahabu ilaihim, linapolipendeza kwao, an yuqima, wakimu. Wa idha adhana, lakini akiadhini, falmustahabu, kilichokuwa kinapendezeshwa, an yakhfiya dhalika, aifiche adhana hiyo, wala yujhiru bihi, asidhihirishe. Ukiamua mimi bwana, watu weshasali hapa weshamaliza na waliadhini na walikimu, na mimi nitaka niadhini na nikimu, hukatazwi, ila adhana yako itabidi uifiche, isiwe tena ile ya kutoa nini sauti watu wakasikia. Kwa nini? Lialla yaghurra nnasa biadhanin bil adhani, ili asije akawaghururi watu kwa ile adhana yake, fi ghairi mahalihi, kuisoma pahala pasipokuwa pahala pake. Kwa sababu ikiwa sisi tushasali sasa hivi tukisikia adhana nyingine muda huu huu baada ya dakika mbili tatu au baada ya robo saa nusu saa, shekhe, utatughururi na kutudanganya, tutaanza kujiuliza kuna nini, tutakuja na mapanga. Tupo eh? Na wala hatutakuja na mapanga kwa sababu itakuwa hatujui watu itakufanya nini. Unatuambia hayya ala sala, njoo kwenye sala, tushasali si watu wa sala gani sasa? Tupo. Tukisema tuje kwamba labda utakuwa kwenye jihadi, adhana ile si ya jihadi, adhana ya jihadi tofauti na hiyo. Adhana ya jihadi haina hayya ala sala, ina hayya ala jihadi. Na wewe itakuwa hukusema hayya ala jihadi. Tupo pamoja? Wewe umesema tu hayya ala sala, hayya ala alfalah. Sasa tunakuja kuswali, tusharudi sisi swala hiyo hiyo na haijaingia swala nyingine bado. Kwa hiyo utakuwa unatuweka njia panda. Maana kama ulisema hayya ala aljihadi, tutajua kumetokezea balaa huko. Kwa hiyo kila mmoja atakayetoka nyumbani atatoka vizuri. Tuwafahamiana? Kwa hiyo ndio maana kwa sababu hizi ikapendezeshwa huyu yeye asitoe sauti katika kuadhini kwake akiamua kuadhini.